Serikali inaendelea kutoa ruzuku ya mbolea kwa mazao yote. Toka tumeanza mfumo wa ruzuku, jumla ya tani milioni 1.2 za wakulima zimenunuliwa katika mfumo wa ruzuku kwa maana ya mbolea za DAP, urea, kani, SA. Hii haihusishi mbolea za tumbaku. Naomba nieleweke mpaka hapo. Haihusishi mbolea za tumbaku. Matumizi yetu ya mbolea katika nchi kabla ya mfumo wa ruzuku tulikuwa tunatumia tani 360,000. Ndio yalikuwa matumizi ya nchi nzima, ambapo katika hizi tani 360,000 baada ya kuanza mfumo wa ruzuku msimu wa kilimo uliopita tumetumia jumla ya tani 840,000 kama nchi. Ni karibu mara mbili na nusu kukimbilia mara tatu. Na serikali inaendelea kusukuma ajenda ya ruzuku na usajili wa wakulima kwa sababu tunaamini kwamba tunapoongeza matumizi ya pembejeo na uzalishaji wetu utaongezeka. Lengo la msimu huu kama nchi ambao tumeanza mwezi wa 10 katika kilimo ni matumizi ya tani milioni 1 ya mbolea. Kutoka wastani wa tani 840,000 tunataraji tutafika matumizi ya tani milioni 1. Per capita consumption, yani matumizi ya mbolea kwa ekari kwa nchi yetu yalikuwa kilo 15, yalikuwa kilo, wakati SADC ilikuwa inatumia kilo 50. Kilo 50. Tumefanya assessment mwaka jana baada ya msimu wa kilimo kuisha. Matumizi yetu ya mbolea kwa ekari yameongezeka kutoka kilo 15 mpaka kilo 24. Lengo letu kama nchi ni kufika kilo 50 tutakapofika mwaka 2030. Sasa maamuzi haya ya serikali kutoa ruzuku ya mbolea za mahindi na vitu vya namna hii, matokeo yake ni nini? Kwa sababu hizi ni fedha za walipa kodi zinatumika. Uzalishaji kwa ekari kwenye zao la mahindi sasa hivi tumefika tani 2. Tumefika tani 2, yani wastani wa nchi kwa ekari ni gunia 20. Na kwa mara ya kwanza msimu wa kilimo ulioisha, kama nchi tumezalisha jumla ya tani milioni 11,701,908 za mahindi. Leo kama nchi tuna uwezo wa kusimama popote na kusema kwamba Tanzania ni mzalishaji wa tatu wa mahindi Afrika. Tutakuwa tunazidiwa na South Africa. Tutakuwa tunazidiwa na nani? South Africa. Leo tumefika close to tani milioni 12, milioni 11.7. Lengo letu sisi kama nchi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kufikisha uzalishaji wa tani milioni 15 tutakapofika msimu wa kilimo wa 25-26. Hilo ndio lengo, na tumejiwekea lengo la kufika wastani wa tani 3 kwa ekari, kwa maana ya gunia 30 kwa ekari. Sasa serikali inachukua hatua zipi kuweza kufika huko tunakotaka? Moja ni ruzuku hii ya mbolea itaendelea mpaka mwaka kesho, itaendelea bila matatizo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini hatua ya pili tunayofanya katika mfumo wa usajili wa wakulima tunaoendelea nao kupitia NFRA, TFRA, serikali sasa tumeanza hatua ya kuwasaidia na kuwarasimisha wakulima wadogo kwa kuwapimia mashamba yao, na tumeanza mkoa wa Songwe ambako mwezi wa 4 Tutaanza kukabidhi hati za mashamba za wakulima. Tunashirikiana na Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi, na hii ni gharama ya serikali. Lakini mbali na hapo, wakulima wale waliosajiliwa katika mfumo wa ruzuku ndio hao ambao tunaenda kwenye mashamba yao kuchukua GPS coordinate na kuyapima ili kuweza kumsaidia mkulima kupata hati. Akiipata hati, lakini anapata vile vile na smart card, kadi janja. Hii tunashirikiana na benki ya CRDB kuzalisha hizi Visa card. Na wakulima hawa watakapokuwa siku wanakabidhiwa hati zao na kadi zao smart card, ambazo hii kadi akienda popote ina taarifa zake zote. Na kwenye maduka ya kuuzia pembejeo tumeshagawa POS 1500. POS ni zile mashine za kuuzia. Baadaye malengo ya serikali ni ruzuku ya mkulima kuwekewa kwenye kadi yako, sio tena haya mambo ya kufatana. Kama tutawasema serikali inatoa shilingi 50,000 kwa kila mkulima ruzuku, utawekewa kwenye kadi yako, lakini ile kadi inafungwa, hauwezi kuitumia ile fedha kununua bia. Utaenda dukani kwenye kituo ambacho tumekisajili chenye POS, utachanja, unachukua mbegu, unachukua mbolea, unachukua nini, fedha yako iko kwenye nini? Kwenye kadi. Hizi ndio hatua ambazo serikali inachukua. Na kwa nini tunachukua hatua kama nchi ya kumsajili mkulima huyu ambaye tumeshafanya? Sasa tumeshapeleka vishikwambi, na nataka niwaombe wakulima huko vijijini, maafisa ugani wataanza kufanya kazi na nyinyi kuchukua alama za vidole na picha, muwashirikiane nao, watachukua GPS coordinate ya mashamba yenu, mshirikiane nao, kwa sababu siku ya mwisho serikali inakusaidia kupata hati ya shamba lako. Lakini mbali na hati, tumekuwa tukiitwa sekta ya kilimo ni sekta isiyokuwa rasmi. Hii ndiyo njia ya kuirasimisha nini? Sekta. Lakini hatua ya pili, Mheshimiwa Rais katoa fedha kwa ajili ya NFRA. Kwa ajili ya nini?
NFRA.
Kununua mahindi ya wakulima. Ni waombe wakulima, pamoja na changamoto zilizojitokeza mwaka huu, pamoja na changamoto zilizojitokeza mwaka huu katika delayment ya malipo, sawa, tutaendelea kuboresha mfumo wetu wa malipo, lakini NFRA ataendelea kununua mahindi na litakuwa ni soko la uhakika kwa wakulima. Yale maisha ya zamani, wakulima wa mahindi wanavuna mahindi, wanakaa nayo ndani, wanakuja watu kuwanunulia kwa shilingi 100, 200, hiyo biashara inaenda kuisha. Lengo letu ni kufika tani milioni 15 za mahindi za uzalishaji wa nchi, na NFRA atakuwa ni mnunuzi mkubwa wa mahindi ya nchi hii. Hii ndio hatua ambazo serikali inafanya. Moja, inatoa ruzuku kwenye pembejeo. Mbili, tunafanya jitihada za kurasimisha sekta, hatua ambazo tumeshaanza. Tatu, NFRA anakuwa ni mmoja mnunuzi mkubwa wa mazao ya nani? Ya wakulima. Ninasisitiza kwa wafanyabiashara wa mahindi, kila kilo moja ya mahindi unayoinunua kwa mkulima, ukae ukijua kuna ruzuku imetolewa na serikali. Unapoisafirisha kuipeleka nchi za jirani kwenda kuiuza kwa bei ya kutupa. Mwaka jana nimegombana sana na wanunuzi wa mahindi, wakati ninawashauri kwamba kaingieni mikataba na Zambia kwa wastani wa dola 400, Watanzania yale mambo yetu ya haraka haraka, anawahi mtu na roli zake mbili, anaenda kuyauza mahindi kwa dola 300, dola 250. Kwa hiyo wafanyabiashara wanielewe katika hili eneo kwamba uchumi wa Tanzania haupo hapa kuupatia uruzuku uchumi wa nchi nyingine. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya nini? Biashara. Kila kilo moja ya mahindi unayoinunua katika nchi hii, kila kilo moja ya mpunga unayoinunua katika nchi hii, ukawe ukijua kwamba kuna ruzuku imetolewa na serikali kwenye uzalishaji. Lakini eneo jingine la ruzuku ambalo serikali imeanza kwa ajili ya wakulima wetu ni kujenga vituo vya zana za kilimo. Rais alizindua kwenye Nane Nane, tumeshaanza kujenga vituo 10, na malengo yetu Kila halmashauri ya uzalishaji katika nchi yetu kuwa na mechanization center